Gilly Bonny Online TV.
Serikali ya Tanzania imesema hadi sasa hakuna Mtanzania aliyepata madhara yoyote kufuatia mashambulizi yanayoendelea nchini Ukraine na kusababisha serikali ya nchi hiyo kutangaza hali ya hatari. Kupitia taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, inaeleza kuwa serikali inawaomba Watanzania wote wanaoishi nchini Ukraine, wakiwemo wanafunzi, wafanyabiashara na wafanyakazi, kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kufuatilia usalama wao kwa kushirikiana na mamlaka mbalimbali za nchini Ukraine. Serikali imewataka Watanzania hao kutekeleza maelekezo yote yanayotolewa na serikali ya Ukraine kwa raia na wasiokuwa raia wa nchi hiyo, pamoja na kuendelea kuwasiliana na ubalozi wa Tanzania nchini Sweden ambao pia unawakilisha Ukraine kwa jambo la dharura. Wanafunzi wote waliopo Ukraine kufuatia maelekezo na miongozo wanayopewa na uongozi wa vyuo vyao, ikiwa ni pamoja na wazazi wa wanafunzi hao kuwasiliana na watoto wao ili kukabiliana na utaratibu wa kuwarejesha pale itakapobidi kufanya hivyo, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo. Taarifa hiyo imeeleza pia serikali inafuatilia hali za Watanzania waliopo Ukraine na itatoa rai kwa wazazi na wanafunzi wanaosoma Ukraine kuwa watulivu, sambamba na kuwataka Watanzania wote wanaoishi nchini humo kufuata maelekezo na miongozo inayotolewa na serikali ya nchi hiyo. Mashambulizi ya kijeshi ya Russia nchini Ukraine yanawashangaza wengi, huku wengine wakitamani kujua nguvu za kijeshi za mataifa hayo ya Ulaya Mashariki ambayo yamekuwa kwenye mgogoro kwa miaka kadhaa. Nchi hizo zina nguvu kijeshi lakini zinatofautiana kiuwezo, kuanzia kwenye bajeti iliyotengwa kwa ajili ya jeshi, idadi ya wanajeshi, idadi ya wanajeshi wa akiba na aina ya silaha wanazotumia. Hata hivyo, taarifa zinaeleza Russia ina nguvu zaidi kuliko Ukraine. Takwimu zilizotolewa usiku wa jana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky zinaonyesha kwamba watu 137 wameuawa kwenye mashambulizi hayo na wengine 316 wamejeruhiwa. Nchi hizo zina nguvu kijeshi lakini zinatofautiana kiuwezo, kuanzia kwenye bajeti kama nilivyokueleza awali, idadi ya wanajeshi, idadi ya wanajeshi wa akiba na aina ya silaha wanazotumia. Hata hivyo, Russia ina nguvu zaidi kuliko Ukraine. Jeshi la Russia ni moja ya wanajeshi wenye nguvu zaidi ulimwenguni, inashika nafasi za juu katika mataifa matano ambayo hutumia fedha nyingi kwenye jeshi lao. Mwaka 2020 Russia ilitumia dola bilioni 61.7 kwa ajili ya jeshi lake ambalo lilitumia asilimia 11 ya matumizi ya serikali. Kwa upande wa Ukraine ilitumia dola bilioni 5.9 kwa ajili ya jeshi lake, sawa na asilimia 8.8 ya matumizi ya serikali, kwa mujibu wa taasisi za kimataifa za utafiti wa amani za Scott Hall SIPRI. Russia ina idadi kubwa ya wanajeshi kuliko Ukraine. Hadi sasa ina jumla ya wanajeshi walio kazini 900,000 pamoja na wanajeshi akiba milioni 2. Ukraine ina wanajeshi wasiozidi 209,000 na wanajeshi wa akiba 900,000. Kwa upande wa silaha na vifaa vya kijeshi, Russia ina helikopta za mashambulizi 544, mizinga 7571, vifaru 12420, magari ya kijeshi 30112 na ndege za kijeshi 1511. Ukraine nayo ina helikopta za mashambulizi 34, mizinga 7571, vifaru 2596, magari ya kijeshi 12303 na ndege za kijeshi ni 98. Russia tayari imetuma silaha ndani ya umbali wa kushangaza Ukraine, ikiwa ni pamoja na mifumo ya makombora ya masafa mafupi ya Iskander, mifumo ya kurusha roketi, vifaru vya kivita na mizinga ya kuokotwa. Nchi kadhaa zimetuma vifaa vya kijeshi nchini Ukraine, ikiwa ni pamoja na makombora ya kifaru cha Javelin kutoka Estonia na makombora ya kutungulia ndege ya Striga inaitwa kutoka Latvia na Lithuania. Ukraine pia inatumia ndege zisizo na rubani za Bayraktar zinazotengenezwa Uturuki. Ukraine pia imepokea shehena za silaha kutoka Marekani kama sehemu ya kifurushi cha ulinzi cha dola milioni 200 kilichoidhinishwa na Rais Joe Biden Disemba mwaka jana.
Wizara ya Ulinzi ya Ukraine inasema imelipua daraja la mto wa Teteriv lililoko kaskazini mwa Kiev kwa jitihada za kuzuia wanajeshi wa Russia kuvamia eneo hilo. Wakati taarifa za kuongezeka kwa idadi ya watu waliofariki baada ya Russia kuivamia Ukraine, viongozi mbalimbali duniani wametoa matamko ya kulaani uvamizi huo wakitaka usitishwe mara moja. Karibu watu kadhaa wameripotiwa kuuawa katika shambulizi la anga lililofanywa na Russia kwa mara ya kwanza jana Alhamis, na ni katika mji wa Odessa ulioko pwani ya Black Sea, serikali ya nchi hiyo iliweza kueleza. Wakati nchi za magharibi zikiungana dhidi ya Urusi, jirani yake China hajachukua msimamo mkali. Kupitia njia ya simu Ijumaa leo, Rais wa China Xi Jinping amemwambia mwenzake wa Urusi Vladimir Putin kwamba China inaunga mkono Urusi katika juhudi za kutatua mgogoro wa Ukraine. Kupitia mazungumzo ya television ya taifa ya China CCTV inaripoti. Mzozo wa Ukraine na Urusi inaleta changamoto kubwa kwa China katika nyanja tofauti. Uhusiano wa karibu zaidi wa kidiplomasia kati ya Urusi na Uchina unaweza kuonekana kwenye michezo ya majira ya baridi, huku Putin alipozuru Beijing kama mmoja wa viongozi wachache duniani kuhudhuria. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewashutumu viongozi wa Ulaya kwa kuto kuchukua hatua za kutosha kupunguza kasi ya Urusi kuvamiwa kwa nchi yake. Akizungumza kutoka ofisini kwake mjini Kiev, akiwa amevalia sare za kijeshi, amesema magari ya kivita na mashambulizi ya angani ni sawa na kile Ulaya ilichokishuhudia wakati wa vita vikuu vya pili vya dunia, kitu walichokisema hakitawahi kutokea tena na tena. Rais huyo ameongeza kuwa bado hatujachelewa kukomesha uchokozi wa Urusi ikiwa viongozi wa Ulaya watachukua hatua za haraka, na kutoa wito kwa raia kote Ulaya kuandamana na kushinikiza serikali zao kuchukua hatua madhubuti za kupinga kinachofanywa na Urusi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.